Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Kama ambavyo taarifa ya ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ilivyotoka kuhusiana na misahafu ama juzuu ambazo zina makosa ya kiuchapaji. Ofisi kama ambavyo ilivyotoa taarifa ile ya kwamba zikionekana hizo kopi basi ziwasilishwe ofisini kwa lengo la kuzikusanya, lakini pia kuangalia utaratibu wa kuweza kuchukua hatua zaidi, ima za kuwasiliana na vile au zile chapa ambazo zimechapishwa kule, au kuchukua hatua nyinginezo kama kutaifishwa kwa zile chapa na kadhalika. Na suala hili linakuja kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tayari ameahidi katika Qur'an kwa kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kama ilivyo katika Qur'an kwamba hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'an kwa maana utajo na ukumbusho, na hakika sisi kwa hiyo Qur'an ni wenye kuihifadhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameahidi kuihifadhi, na bila shaka kwamba kitabu chake ni chenye kuhifadhiwa. Na dalili ni kwamba pale panapotokezea kosa dogo tu, basi tayari umma mzima unakuja juu, kama ambavyo tulivyoshuhudia katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya makosa huwa yanarushwa. Yote hayo yanaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhifadhi kitabu chake, tofauti na vitabu vilivyopita vilikuwa vikitiwa mikono, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'i, kama ilivyokuja katika Qur'an ya kwamba wanaongeza maneno baada ya kuwepo katika maeneo yake, kwa maana wanabadilisha vitabu, wanasema kwamba hadha min indillah wa ma huwa min indillah, kwamba haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kiuhalisia ni kwamba hayatoki kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hilo katika Qur'ani halipo. Kwa hiyo ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inachukua jukumu lake kama ilivyo katika sheria namba 4 ya mwaka 2021 ya kuhakikisha ya kwamba vitabu vya dini vikiongozwa na Qur'an basi vinahakikishwa kwamba viwe ni sahihi na uchapaji wake au chapa zake ziwe ni chapa ambazo ni za usahihi kabisa, na kunapotokezea kosa basi liweze kuchukuliwa kwa hatua yake ambayo inayofaa. Na haya makosa kuna yale makosa ambayo yanatokezea kwa makusudi. Kwa mfano kama vile ambavyo tunavyoona baadhi ya misahafu inachapishwa kwa rangi zile za rainbow, ambapo ni kwa Kiswahili tunaweza kusema kipigi. Rangi zile zinajulikana kazi yake hivi sasa duniani kwamba zinatoa wito wa kule kuhalalisha zile ndoa za jinsia moja na mfano wa mambo kama hayo. Sasa kuichapisha Qur'an kwa mfumo kama ule na kwa rangi kama zile, hiyo ni kosa la makusudi, linaonekana wazi, na hilo bila shaka linastahili kulaaniwa kwa nguvu zote. Ama yale makosa ambayo si ya makusudi au makosa ya kiuchapaji, yale bila shaka ofisi inachukua hatua za kukutana na wale wadau ambao wanaagiza vitabu hivi vya dini hususan misahafu na kadhalika, kwa ajili ya kuweza kubadilishana fikra na mawazo, kitu gani ambacho kifanywe. Lakini kiufupi ni kwamba ofisi inahakikisha kwamba vitabu vyote vya dini vinavyoingia nchini vya dini ya Kiislamu basi viwe vinahakikiwa na kupitiwa hapa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kabla ya kusambazwa, na kama ilivyoelekezwa kwenye hiyo sheria tuliyotangulia kuitaja. Naam, bila shaka kwamba ipo misahafu au zipo chapa ambazo zimewasilishwa hapa ofisini za misahafu na nyingine ni za juzuu hizi. Achilia mbali hivyo vitabu vingine, maana vitabu vingine vinatokea makosa, lakini utukufu wa vitabu vile tofauti na utukufu wa Qur'an. Kwa hiyo zimewasilishwa baadhi ya kopi, na ndipo ofisi ikaona sasa ichukue hatua ya kutoa ile taarifa kwa umma ili umma nao uamke, na ikitokezea kwamba mtu anayo kopi kama hiyo aweze kuiwasilisha ili iweze kufanyiwa kazi. Kwa upande wa misahafu hii, kama ambavyo taarifa ilivyo ni kwamba iwasilishwe ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, na atakayewasilisha atapewa msahafu mwingine mbadala wake biidhnillahi azza wa jalla. Lengo ni kuweza kukisafisha, kuzidi kukisafisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tukiulizwa tumechukua hatua gani tuwe na jibu la kujibu. Mwenyezi Mungu anakihifadhi kitabu chake, lakini sisi tunachukua jukumu letu na tunajivua dhima kwa upande wetu. Tukiulizwa tumefanya nini, tujue kwamba tuweze kusema kwamba tumefanya